Ama amekuja kukusaidia wewe,
He has come to help you
ya kwamba wakati ulikuwa katika wizi,
that when you are a thief,
wakati ulikuwa katika ubaya,
when you are doing bad things,
ulikuwa na nguvu na bidii.
you had power and consistency.
Kile Kristo anakuja kufanya,
What Christ has come to do,
haondoi ile bidii ama ile kujitolea.
he does not remove that commitment,
Kile anafanya anakuwekea uzuri na usawa kwa ile bidii uliyokuwa nayo.
but what he does, he gives you the good things with that energy and power you have.
Sasa kama ulikuwa mwizi,
In that when you were a thief,
ile tabia na ile njia na ile utaratibu ya wizi unabaki nayo,
that mentality of theft, you remain with it,
lakini anakubadilishia inakuwa katika uzuri,
but he changes it into good, so that you can go and steal people and bring them to church.
ili uende uibe watu na walete kwa kanisa. Ndio maana amemkuta Petro
And that's why he has met Peter
akivua samaki,
fishing,
akamwambia,
and he told him,
ninataka sasa uende uvue watu.
I want you now to go and fish people.
Yaani ile nguvu ya kuvua samaki,
The energy he had of fishing fish,
ile kujitolea na kutoka usiku,
the commitment of going night,
ile kujitolea kutochoka,
the commitment of not getting tired,
ile kustahimili ile baridi,
he will understanding of the weather.
hataondolewa.
He will not remove it.
Lakini kile kitakachoondolewa
But what will be removed?
ni samaki, ninakuwa replaced na watu.
It is the fishing. And it becomes the place of people.
Hicho ndio Kristo amekuja kututendea.
That is what Christ has come to do for us.
So kama ulikuwa mtu wa masengenyo, jua kwamba ile masengenyo nilikuwa nayo
When you were a person who used to murmur,
sasa si masengenyo, sasa ni kuambia watu mambo ya Kristo.
it is no longer murmuring, but it is spreading the word of Christ.
Na Kristo akamkuta mwanamke ambaye alikuwa kahaba,
And Christ met a woman who was a prostitute.
Bwana Yesu atukuzwe, pale kwa kisima, na akamwambia, wewe ulikuwa na wanaume watano
Amen. At that well. And he told him, you have some men.
ama uko na wanaume watano.
You have five men.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na mwanamke aliposikia haya,
And when that woman heard this,
ilibidi aende atafute watu akiwaambia mambo ya Kristo.
he was supposed to go and look for people telling them the word of Jesus.
Sasa hataenda kuambia mambo ya umalaya,
He will not go to tell them about prostitution.
hataenda kuharibu na umalaya,
He will not go and destroy them with prostitution.
anaenda kuambia neno la Kristo.
But he's going to tell them about Christ.
Sasa kile ambacho Kristo amekuja kufanya kwetu
What Christ has come to do for us,
ni kututia nguvu ama kutuweka katika usawa.
it is to empower us and to put us to a certain level.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na nikaandika ya kwamba the perfection of the old nature and energy back to its function but not destroyed.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Yaani unaendelea kuwa na huo mwili na hiyo tabia na mwenendo, lakini wewe hauharibiwi. Bwana Yesu atukuzwe.
You continue assembling that flesh with that mentality, but you are not destroyed.
Kile unafanyiwa unawekwa uzuri.
What you be given is to be a good person.
Kama mimi nilikuwa natoka usiku, tumelala njaa, tumekosa chakula, ninatoka usiku saa 6.
Like me, who used to sleep with hunger, I used to go out at night.
Njaa imeniuma mpaka ninatoka usiku saa 6.
But I felt hunger and I am forced to go out and
Ninavuka mto naenda ng'ambo ile kuiba miwa.
I crossed the river toward the other end to think,
Sasa kwa nini nisitumie hiyo nguvu
why should I not use that energy?
ya kutoka usiku kwa nyumba
Going outside the house at night and enter the church and start crying for God and start calling the flesh.
kuingia kwa kanisa na kuanza kumlilia Bwana na kuanza kuita mioyo? Maana nisipoita mioyo usiku
Because without calling,
sitapata nafasi na watu wa kufundisha ubatizo.
I will not get the time and people to teach about the baptism.
Kile Kristo amefanya, hajaua mwili wangu,
What Christ has done, he hasn't killed my flesh.
ameurekebisha, ya kwamba ile ujanja nilikuwa nayo kutoka usiku
He has just repaired it. That mentality that I had to go out over the night,
nitumie kuleta ujanja katika maabudu.
I use that mentality to bring something Amen.
Ulikuwa na hasira na bado unatumia hiyo hasira katika kuharibu mambo ya kanisa.
That you had anger and you are still using that anger to destroy the progress of the church.
Unahitaji kuwa na hiyo hasira lakini urekebishe mambo ya kanisa.
You need to have that anger but to establish the things of the church.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So pastor huwa anatuambia kwamba alikuwa mtu mbaya.
And our dad normally tells that he was a bad person.
So kwa ule ubaya anabadilishiwa.
But in that being bad person, he is changed.
Kila alikuwa anatenda wakati huo,
But whatever he used to do at that particular time,
fanye uzuri kwa kurekebisha kanisa lako.
he does it in good to convert the church of God.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana amekuambia saa 3 uwe hapa.
And that's why he has commanded you to be here at 9.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu alibadilishiwa mambo.
Amen. Because he was changed.
Working normal but in good or perfect function.
Kufanya kazi kwa kawaida lakini kwa umakinifu.
Lakini kutekeleza katika usawa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kufanya kawaida lakini kutekeleza katika usawa.
Doing it in normal ways, but converting it into usual.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unafanya kawaida, yaani ulikuwa unatoka usiku.
You are doing it normal, that you are going out over the night.
Sasa ile kutekeleza ulikuwa unaenda kuiba.
But at that time, you are going to steal.
Lakini sasa hauendi kuiba, unaenda kufanya vizuri.
But now, you are no longer going to steal, but you are going to do good.
Kwa sababu unaingia katika maombi.
Because you are entering into prayers.
Isaiah 6, muda wangu niangalie, soma kwa haraka. Saa 5 tutakuwa tumemaliza. Isaiah 6, some mstari wa 5, wa 6 na wa 7 na wa 8. Pastor Okumu.
Isaya 6 mlango wa 5 mstari wa 5
Mstari wa 5 anzia hapo hadi 8.
inasema hivi: Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
6.
6.
Kisha mmoja wa maserafi wale akarudi akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Ndio. Ndio. Ndio Bwana.
Akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Na kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani?
Yes.
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Yes.
9. Naye akaniambia,
Sawa, sawa. Huyu ni Isaiah
This is Isaiah
ambaye anaongea na Mungu ama na malaika
that he is talking to the angels
ama na kanisa leo,
with the today's church.
ya kwamba anakiri ya kwamba katika kinywa chake alikuwa mtu mwenye midomo michafu.
He is confirming that with his mouth he had a dirty mouth.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alikuwa mtu mwenye mambo mabaya kwa kinywa chake,
He had bad words with his tongue.
lakini maandiko inasema anarekebishwa.
But the scripture is telling us that it is being changed.
Kristo hakati mdomo na kutupa,
Christ does not cut off your mouth.
lakini maandiko inasema anaguza huo mdomo
But the Bible says he touches that tongue
ili aweze kubadilishiwa ule mdomo chafu.
so that he can change that dirty mouth.
Kuongea ataongea,
He will speak eventually,
lakini hataongea uchafu,
but he will no longer speak dirty.
ataongea neno,
He will talk sense.
ataongea neno.
He will talk a word.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni hicho kinywa kilikuwa kinaongea ubaya,
It is that tongue that used to talk of bad things.
hicho kinywa kilikuwa kinaongea uovu,
It is that tongue that used to talk bad
Lakini sasa hiki kinywa kimebadilishwa.
But that tongue has been changed.
Ile nguvu imewekwa pale ni nguvu hiyo hiyo, lakini na ya uzuri.
The power that has been put at that place is the same power, but in good way.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So Isaiah akasema kwamba alikuwa mtu mwenye mdomo mchafu,
Isaiah is saying that he had a dirty mouth,
lakini Kristo ama Mungu akambadilishia huo mdomo.
but God changed it.
Na ndio maana amekuja leo kwetu tena,
And that's why he has come today again to us.
ya kwamba hawezi kutuondolea yale ambayo tulikuwa tunafanya.
That he cannot remove what we used to do,
Anaturekebishia kwa yale tulikuwa tunafanya.
but he changes on what we used to do.
Amebadilishia Petro uvuvi,
He has changed Peter's fishing.
na tena anabadilishia Isaiah maongezi.
And now he has changed the talking of Isaiah.
Ninampenda kijana mmoja Daudi,
I love a young man by the name David.
aligundua kwamba yeye ameua simba,
He realized that he has killed a lion.
na imefika anakuta ni mtu ako mbele yake.
And now he realized that there is somebody ahead of him.
Alipogundua kwamba ni mtu alikuwa mbele yake,
And when he realized that it was the person ahead of him,
akagundua kwamba kuna nguvu zingine niko nazo,
and he realized that there is an extra power he had.
na hizi nguvu si za kuua sasa simba,
And this power is no longer for killing the lion, but it is for killing someone.
ni za kuua mtu. Ni mtu ameogopewa.
It is someone who has terrified people.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini ukiweka simba na mtu hapa,
But whenever you put a lion and a man here,
ni nani, nini unaweza ogopa? Kwa hawa wanyama ni nani utaogopa?
in between these two creatures, which one will you fear?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So alipoona simba
And when he saw a lion,
na akaona Goliathi,
and he saw Goliath,
kwa sababu alikuwa ameshawekwa nguvu ya kuua,
and because he had been given the power to kill, but no longer to kill an animal, it is for killing an enemy.
sasa si ya kuua mnyama, sasa ni ya kuua adui. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kama wewe ni mwanaume na ulikuwa unajua kuongelesha wasichana vizuri na unawaleta wengi, sasa Kristo hawezi kukataa hiyo.
If you are a man and you used to talk to so many girls and bring them, God cannot remove that.
Ile Kristo anafanya sasa, anakupea hiyo ulimi uongeleshe wanaume na wanawake wenyewe kwake.
What Christ does is to give you that time to convince men and women to bring them back to Christ.
Nikiona wainjilisti na nikose kuona watu, ninajua huenda kuna kitu wako wanafanya.
Whenever I see evangelists and I no longer see people, I realize there is something they were not used to do.
Huenda wako watu wa kuongea sana.
Maybe they were not people to talk.
Hata kama ulikuwa mtu wa kuongea sana
Because if you are a person of talking and you are talking bad things,
na ulikuwa unaongea mabaya, sasa Kristo akiingia ndani mwako
whenever Christ enters you,
anakubadilishia ile maneno, haikui mbaya.
he changes those words that they no longer be bad.
Unaanza kuongelesha watu wakiingia tu,
You now begin talking to people as they enter.
na wao wakiingia hapa.
And whenever they enter,
Mwalimu alikuwa wa vita,
the teacher was for war.
nilikuwa mtu wa kupigana,
I used to be a person of war.
ninagonga hiyo mioyo ipokee Kristo.
I hate the hearts that they receive Jesus.
Usipobatizwa tena ninakugonga kiroho, unaenda kwingine unabatizwa huko.
If you are not baptized, I hate you spiritually so that whenever you go to other places, you are baptized.
Nilikuwa mtu wa vita
I was a person of war.
na fupi, lakini vita, nguvu za vita zilikuwa mingi.
A very short but strong during war.
Sasa hiyo vita wakati nimempokea Kristo,
And that war, whenever I received Jesus,
Kristo yeye ndio hizo vita
Christ cannot remove that war.
anaziweka katika uzuri.
Now I convert it into good, so that I can burn your heart, so that you can so that you can stop, so that you can stop enmity and all bad things, so that I can destroy your heart, so that you can love peace, so that you can receive Jesus and to know Jesus.
Nikuchome moyo, uache fitina, uache usherati, uache ugomvi, mambo yote mabaya, nivuruge moyo wako, ukose amani, ili wewe upokee Kristo. na umjue Kristo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekwambia iko chini ya mafundisho yangu ya ubatizo.
I've told you it is under my teachings on baptism.
Sasa sitasukumilia sana mambo mengine,
I will not enforce so much on other things.
lakini kuna mwanaume ambaye ninampenda ambaye anaitwa Paulo.
But there is a man I love most by the name Paul.
Huwa ninapeana mfano wa Paulo na Petro,
I normally give an example of Paul and Peter,
maana Peter ni baba wa Paulo,
because Peter is the father of Paul.
lakini ukiangalia Paulo
But whenever you see Paul, whatever he used to do, and now he has.
kila alikuwa anafanya na hata amekiri. Philippians 3:12 to 15. Quickly, ninaangalia muda wangu, nataka kuingia kwa intercessory. Filipi
Tatu ngapi?
3:12 hadi 13.
Nasema
Yes.
12, nasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo niifikilie ile mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Huyu ni Paulo,
This is Paul.
na anaposema kwamba si kwamba nimekwisha kufika,
And whenever he says that it is not that I'm there yet.
Bwana Yesu atukuzwe, anagundua kwamba yeye alikuwa mtu wa kuua na kuudhi kanisa
Amen. He realized that he was a person to kill and destroy the church,
ama kumaliza Wakristo.
or to finish Christians.
Lakini sasa wakati amepokea Kristo,
But now he has received Jesus.
amepata Kristo,
He had Christ.
amebadilishiwa kazi.
He has been changed the world.
Wale alikuwa anaua, wale alikuwa anafunga, asiwaue,
Those that he used to kill, those he used to chain, he will no longer kill them. He will no longer chain them,
asiwafunge, bali wafanye wakuwe hai ndani ya Kristo
but converting them and living in Christ,
na awafungue wawe huru kwa Kristo.
so that he can untie them to be free with Christ.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana anasema kwamba si kwamba nimekwisha fika,
And that's why he said that it is not that he has attained,
na hata hajidhanii kwamba ameshakamilika,
and he does not apprehend that he is already there,
maana anapigana vita vya kusonga mbele
because he is fighting war to move forward,
ili aweze kukamilisha kile alichoitiwa na Kristo.
so that he can finish what Christ called him for.
Paulo alikuwa anaandika barua unawawa,
Paul was used to write a letter and he was killed.
na hata anakuambia kwamba alikuwepo Stefano akiwawa.
And he said that he was there when Stephen was being stoned to be killed.
Alikuwa ameashiria na amepeana amri Stefano apigwe mawe.
That he has commanded people to stone Stephen.
Lakini anasema hapa si kwamba amekwisha fika,
But here he says, it is not that he is there,
lakini si kwamba hata yeye ni mzuri,
and it is not that he is cold,
lakini anang'ang'ana, anachuchumilia
but he is apprehending
ili aweze kufikiria katika utimilifu.
so that he can go forth to eternity.
Lakini soma nami hiyo 15 kitu amezungumza.
Read with me verse 15.
Nasema
Ndio.
Yes.
basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Ndio. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema sisi tulio wakamilifu.
We that are perfect.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani wale ambao hata ingawa walikuwa katika njia ya kuua,
In that those that were on the ways of killing,
leo hii sasa waingie katika ukamilifu.
but today they are entered into perfection.
Kuna Biblia imenakili maturity au mature,
And there is a Bible that calls to be mature.
waingie katika ukomavu wa kuweza kusimama na yale ambayo Kristo anataka watende.
so that they can enter into maturity with what Christ wants them to do.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So ndio kile ambacho Kristo amekuja kututendea.
That is what Christ has come to do for us.
Amekuja kutupa huo mwili wake.
He has come to give us his body,
Wakati tumevaa huo mwili wake,
so that whenever we wear that body,
tunaanza kutenda yale matendo ambayo tulikuwa ndani.
we begin doing the things that we were inside.
Tulikuwa ni mimi nilikuwa mwizi ama mtu mbaya,
He used to steal,
lakini sasa sitaiba kitu cha mtu.
but he will no longer steal somebody's property.
Niko na mwili wa Kristo,
I have the body of Christ.
nitaiba moyo wa mtu.
I will steal a heart of someone
Yaani huo moyo ukuje kwa Kristo,
so that that heart can come to Christ,
huo moyo ninufaike na huo moyo.
so that that heart can help me.
Na ukienda mahali ambapo hauwezi ibiwa moyo,
And whenever you go a place where you cannot steal a heart,
mahali umesema leta 2,000 uondoe shida yako iende,
because you've been told that bring 2,000 so that you can be paid for, but he has left the heart.
na ameacha moyo, moyo wako ameweka kando.
Your heart has been put aside.
Yaani kwambia wacha wizi ubatizwe,
He doesn't tell you to live stealing and be baptized.
maana ukiacha wizi
Because whenever you leave stealing,
utabatizwa na upokee Kristo
you will be baptized and receive Jesus and walk in peace.
na utembee kwa amani. Utaleta 2,000 ambayo umeiba
You will bring 2,000 that you have stolen,
na utapeleka pale uombewe.
and you will bring there so that you can be paid for.
Umeiba pikipiki, umeiba gari.
You stole a motorbike, now you will steal a vehicle.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
But what comes behind being a bad person is death.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umepata pesa ukapeleka ukaombewa,
You have received money and you took it so that you can be paid for.
na ulikuwa umeiba mahali pikipiki,
And you have stolen somewhere a motorbike.
kwa sababu wewe umetaka kunufaika kimwili.
Because you want to enhance yourself,
Wacha nikwambia kwamba utaiba gari tena,
let me tell you, you will be convinced to steal a vehicle again.
lakini kuna mshahara mbele yetu.
But there is repercussion ahead of us.
Sasa wakati wewe umebadilishiwa wizi,
But now, if you can change from stealing,
unaweza iba moyo wa mzee Moses yako
you can steal the heart of Moses here,
na umwambie huu moyo, wewe nataka nikuweke ndani ya maji upokee Kristo.
and you tell this heart I want to put you into water so that you can receive Christ.
Na mzee Moses aseme, ni kweli mimi nilikuwa mtu mbaya na leo nimetaka kubadilika.
And now Moses agreed that I was a bad person, but I want to be changed.
Wakati anarudi Bungoma ama Busia, anafungua kanisa.
And whenever he goes back to Bungoma or Busia, he built up a church.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kila alikuwa anafanya
What he used to do,
anakiweka katika uzuri.
now he put it into good.
Kristo anabadilisha.
That is what Christ do. He changes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Turudi nyuma tu kwa hiyo Wafilipi 6:7. 3:6 hadi 7. Mahali unasoma soma 6 na 7.
Inasema hivi: kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, si kuwa na hatia.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani wakati pale akirudi kanisa ama akifanya mabaya kwa kanisa ilionekana kuwa sawa,
At that time when he was persecuting church, it seems to be okay.
lakini sasa ako kwa Kristo.
But now he is with Christ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ako kwa Kristo leo.
He is with Christ today.
Haleluya.
Amen.
Huo mstari tunashikanisha na Acts 8 na Acts 26:9 to 11 na Acts 22:4. Philippians hiyo 3:6 27 tunaishikanisha na Matendo 8:3.
Inasema Sauli akaliharibu kanisa,
Sauli akaliharibu kanisa.
akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani.
Ndio. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni Sauli.
That is Saul.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa mtu wa kuingia kwa nyumba ya mtu,
That he was a person who used to enter into somebody's house.
anakuta mama ako pale na mumewe.
He finds a woman is there with his husband.
Unajua sasa kama wako pale labda wamemaliza kukula,
You know, if they were there, it means maybe they are finished with eating.
mimi siendelei, lakini sasa akikuta anaingia pale anawaburuta.
But whenever he enters there, he enters the house and holds them.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na kuwapiga na kuwakataza mambo ya Kristo.
And to bring them and deny them talking about Christ.
Lakini huyo Paulo huyo
And now that same Paul,
aliyekuwa anakataa mambo ya Kristo,
who was against the things of Christ,
ni yeye anawaandikia Wagalatia,
he is the same person writing to the Galatians,
anawaambia kwamba wakati mtu amebatizwa
telling them, whenever somebody is baptized,
ameunganishwa na Kristo.
he is connected with Christ.
Sasa yule aliyekuwa anatenganisha watu na Kristo,
Person who used to put the others with Jesus, amen,
Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anawaharibu, anawaondoa kwa Kristo.
he was removing them with Christ.
Tena amepewa hiyo hiyo kazi,
He has been given the same mandate, but not the bad mandate.
lakini si kazi mbaya, ni ya kuwarudisha kwa Kristo.
It is to bring them back to Christ.
Anawaambia, enyi Wagalatia,
He tells them, you Galatians,
nyinyi mlioanza katika roho,
you that began in the Spirit,
mbona mnataka kumalizia kwa mwili?
why do you want to finish with the flesh?
Yaani inamaanisha yeye alianza na mwili
This means that he began with flesh,
na anamalizia kwa roho.
but he is finishing with the Spirit.
Alianza kwa ubaya,
He began being a bad person, but he is finishing being a good person.
anakamilisha kwa uzuri. Na ndio kusudi la Kristo kwa kanisa leo.
And that is the responsibility of Jesus to the church today.
Lakini sijui mbona fitina viendelee kwa wamama,
But I don't know why nobody continues in this race.
sijui kwa nini madharau iendelee kwa wazee.
I don't know why people are becoming so proud.
Wakati unapoita jina la Kristo,
Whenever you call the name of Jesus, whenever you know Jesus,
wakati umemjua Kristo, na unajua wakati umemjua Kristo umemvaa,
as you know, whenever you know Jesus, you wear him.
na matendo ambayo unatenda ni mapya,
And the things you are doing are new.
ndio unafanya kawaida,
Yes, you are doing them normally,
lakini unatekeleza katika usawa na uzuri.
but you are doing it normally, but in good.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ni wewe kukaa kikao
It is for you to call yourself a meeting
na ujiulize sasa wewe mwenyewe, na kweli mimi nilikuwanga mwizi,
and ask yourself, yes, I was a thief.
na kweli mimi nilikuwanga mtu mbaya,
Yes, I was a bad person.
ni ukweli mimi nilikuwa mtu wa kiburi,
It is true I was a person with pride.
lakini sasa wakati nimepokea Kristo,
But because I've received Christ,
wakati nimepata Kristo, ni nini ninafanya kweli kumpendeza Kristo?
what will I do to impress Jesus?
Ni nini ninafanyia Kristo?
What will I do for Jesus?
Wakati nilikuwa kwa usherati,
When I was in the dancing, when I was in parties,
wakati nilikuwa kwa ubaya, nilitoa pesa mingi hata kutafuta watu wa kuiba,
I offered so much money, even I paid them to steal.
ninawalipa wakiiba, ninawalipa ama ninaenda kufanya usherati kule Migori.
I went even to encourage into prostitution.
Lakini imekuwaje leo nina Kristo, siwezi toa hiyo pesa
But how comes today I have Christ? I cannot give that money
kwenda kule Migori kuabudu.
to go to be God to worship.
Bwana Yesu atukuzwe. So ni swali sasa wewe unabaki nalo.
Amen. It is a question you remain.
Nilikuwa ninatenda hili nikiwa katika mwili,
I was doing this while I was in flesh.
lakini nina Kristo leo.
But today I have Christ.
Nimemjua Kristo leo.
Today I know Christ.
Yesu ni mwaminifu,
Jesus is so faithful.
hawezi kukuharibu, na kile ambacho amekuja kufanya ni kuharibu mauti
He cannot destroy you. What he has come is to destroy them so that you can live.
ili ubaki na uhai. Yaani kile ambacho ulikuwa unafanya ibaki hai, lakini kinabaki katika usawa,
So that whatever you do, it will remain living, but it remains for good.
inatembea katika usawa.
It happens for good.
Unasengenya watu na Kristo,
You murmur about people but with Christ.
humwambii mambo ya kanisa yetu hatujajenga vizuri,
You doesn't tell him our church hasn't built well.
humwambii sasa viatu yake ni mbaya,
He doesn't tell him that the shoes of Satan are bad.
unabadilisha, unamwambia sasa niraudia naimba vizuri.
You changes. You tell him Satan is well.
Na kama unaweza taka kubarikiwa,
And if you want to be blessed,
hebu kuja tutasikie vyenye huwa anaimba
can you kindly come and hear how he worships?
na kupiga magoti na kuomba.
And how he kneels and worship.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani umebadilishwa, umebadilishwa na unakuwa chombo tofauti.
You have been changed. You've been changed. And you become a different vessel.
Unafanya kazi hiyo hiyo, lakini unatekeleza katika usawa na uzuri.
You are doing the same job, but you are doing it in normality, but for good.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mtu alikuwa muongo na tena anaokoka.
Somebody was a liar, but he has been born again. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ulikuwa muongo na tena unaokoka. Sasa badala ya ubadilishe ile uongo iwe uongo mzuri, inakuwa mzuri lakini ya kumaliza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uko wapi? Niko soko. Na wewe mwenyewe unajua tu penye uko sio soko. Sasa sisi tuko kwa ushirika tunangoja tu, si ni soko na kwa Dismas, hiyo nikiteremka tu hapo Kasisi na kuingia kwa Dismas. Tunajua hiyo haimalizi dakika 5. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini kwa sababu sasa hiyo uongo yako nayo umeitrain imezidi ile ya awali. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Wewe ulikuwa koleni unatuambia soko. Na wewe ndio unahubiri. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukibadilisha, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukibadilisha, tukisema dakika 5 tunakuona. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tukifikiria tukupigie simu wewe unatupigia, kwani mko wapi?
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unabadilisha.
So you changes
Lakini kile ambacho Wakristo wamekataa
what Christian has denied
na kile ambacho hawaelewi
and what they are not understanding.
ni kubadilisha kinywa cha kwanza.
It is to change the first time.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Isaya anasema,
Isaiah says, oh,
mimi mwenye mdomo mchafu,
I with a dirty mouth,
lakini wakati ameguzwa makaa,
but whenever he has been hit on the mouth,
na swali linakuja,
now a question arises.
tumtume nani?
Whom shall we send?
Hakumbuki yeye mdomo yake ilikuwa ya uchafu.
He doesn't remember he had a dirty tongue.
Unajua kuna mtu anaweza kutusi mpaka ushangae, kwani ni Mkristo?
You know, somebody can eliminate you and ask yourself whether he is a Christian.
Na anatusi hata mtoto. Wacha hata anatusi mtoto.
And he is doing it to a child.
Sasa ulizaa mjinga,
Now, did you give birth to a sheep?
ulizaa kondoo,
Did you give birth to a sheep?
lakini hii matusi ya kondoo kwa mtoto imetoka wapi?
But now, why do these things arise about the sheep?
Lakini hauwezi tumia hiyo kinywa sema mbarikiwa wewe.
Now, you cannot use that term bless.
Ningekuchapa lakini kwa sababu wewe ni daktari.
I could have hit you, but because you are a doctor.
Lakini imebadilishwa, wacha ujinga nitakugonga na hiyo ujinga yako.
But it has been changed. The stop stupidity. I will hit you with that stupidity.
Spiritually ina grow.
But it's being it grows.
Kwa sababu ni matamko.
Because you are uttering.
Na matamko ama maneno ndio inatengeneza anga ya kiroho ya mtu.
And the uttering is what builds the spiritual realm of someone.
Wakati umesema sijui nilitoa wapi hii mjinga,
Whenever you say, where did I come from with this stupid person?
na ni mume wako, ataleta bibi mwingine, kwa sababu imemea kwa anga ya kiroho.
And he is your husband. He will bring another woman. Because it has grown in the spiritual realm.
Lakini badilisha hiyo maneno yabariki kwa anga ya kiroho.
But change those words. Bless them in the spiritual realm.
Mke wangu wako hapa.
My wife is here.
Kuna wakati Ninahesabu makaratasi asubuhi nikienda kazi.
There is time I used to count papers when I went to work.
Nikimwambia hii ni pesa, hizi makaratasi
Telling him this is money. These are no longer paper, they are money.
na pesa zinakuja.
And money is coming.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani unabadilisha kwa anga ya kiroho.
You change it in the spiritual realm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio kitu Kristo amekuja kutufanyia.
And that is what Christ has come to do for us.
Amekuja kutupea Roho Mtakatifu.
He has come to give us the Holy Spirit.
Sasa huyo mtu ndio tunamsikia.
Now it is that person we are listening to.
Yeye ndiye anatuongoza.
He is guiding us.
Ninataka niende na ni usiku,
I want to go. And it is now at night.
hautaogopa.
You will not be afraid.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuingia kwa intercessory. Nasema kwamba that topic is under my baptism topic. Huo ujumbe uko chini, so tutaupokea. Asante sana my brother Sergeant, utie bidii kwa sababu kuna kazi kubwa utakuwa unafanya. Nikialikwa kwenda kutembea nje.